Wazazi wamehimizwa kuwapeleka watoto wao shuleni licha ya muungano wa walimu wa elimu ya baada ya msingi unaoendelea hatua ya kiviwanda ambayo imeanza huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu uliojaa mtihani wa kalenda ya elimu. Ukaguzi wa mara kwa mara wa shule za upili katika kaunti ndogo ya Changamwe unaonyesha kuwa walimu wengi hawako shuleni na wana mahudhurio madogo ya wanafunzi. Moses Israel, mzazi wa shule ya sekondari ya Bomu, amesema mgomo huo utakuwa na madhara makubwa kwa wanafunzi hasa wa kidato cha nne kwani silabasi inaweza isikamilike kwa wakati.
That confusion is there, but automatically to stay with a pupil at home is not better rather than taking a pupil to school. Because once you just leave the pupil at home, you incur more costs, and also we are parents that we are going to work. How do you leave a pupil alone at home rather than coming to school? Even if teachers are on strike, but there's guidance in school rather than leaving the child at home alone.
Ameamua kumpeleka binti yake shuleni ili asiingie gharama zaidi na watoto wake wapate mwongozo.
On my side, I do take that for the parents whose pupil are in day school, let the pupil just go to school. Staying at home, the pupil do not have much control. But at school, even if teachers are not in class, the pupil themselves will have group discussions, we read on their own, and have the guidance of teachers who are around. And also the school environment is very, very safe rather than leaving a child at home. For the ones that are in boarding, maybe become difficult because in boarding school, much of the things are happening and maybe they'll not have guidance that may lead to other circumstances that not put that child so much in learning.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule, George Mbogoli, amesema shule hiyo yenye idadi ya wanafunzi 583 ni 26 pekee ndio waliomo shuleni. Walimu 10 walioajiriwa na tume ya kuajiri walimu wamesusia masomo huku 12 pekee wakiajiriwa na BOM shuleni.
This school watoto wote ni 583. As it is right now, nimeuliza only 26 wako skuli. Shona, wengine hawako. Walimu tuna 10 wa TSC, tuna 12 wa BOM. Board teachers wote wamekuja, lakini walimu wengine wa TSC none of them is here. Unaona? So tuseme nini? Mimi kama chairman nauliza watoto wangapi wamekuja. Sasa sijui kama wamempigia principal simu ama kumpigia. Hiyo ni responsibility ya principal, ndo atajua, and is not here. Unaona, eh? But the decision is not ours. Mimi kabla sija kuja nasikia kuna watoto wengine walikuja na wakaenda nyumbani. I was not here that time. Unaona, eh? Lakini nasikia walikuja wengine na wakaenda. But as it is right now, tuna watoto tuna candidates 121. Nasikia 11 peke yake ndo wamekuja. Wengine hawajakuja. So sijui parents wao wamekataa kuwa release ama nini. Unaona?
Amebainisha kuwa wanahitaji kuwa shuleni ili kufundishwa na kurekebishwa kwa msaada wa walimu wa BOM.
Candidates, 121 candidates, they need to be in school, wafundishwe, because performance ya shule ya watoto, mtoto akiwa nyumbani kusoma ni ngumu. Unaona, eh? Hawezi. Afadhali angekuja skuli, hata angekuja wote shule, wale walimu wako hapa wa BOM labda wangefanya some revision na wao, but mtoto akikaa nyumbani, si unajua mtoto akikaa nyumbani anasema hakuna shule, haizi soma. But wazazi should release watoto waje shule wafundishwe.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa shule hiyo, Aziz Khalifan, amesema wajibu wa wazazi wake kuwapeleka watoto shuleni bila kujali masuala ya walimu. Amewataka walimu walioajiriwa na BOM kwenda shule na kufundisha kwa maendeleo ya watoto na kuandaa watahiniwa kwa mtihani wa kitaifa.
Elimu ya watoto si swala la kuwekewa siasa, ni swala la kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Especially nikizungumzia katika shule yetu, sisi tuko na walimu 11 ambao tumewaajiri kama board. So ningesema kwamba walimu wale ambao wameajiriwa na board waende shuleni wapeane elimu yao kama kawaida na kama wanavyohitajika kufanya, na wasiweke siasa katika hili swala, kwa sababu haya ni maendeleo ya shule, ni maendeleo ya watoto, ni maendeleo ya jamii ya watu wa Kenya.
Elimu ni kipengele muhimu sana katika jamii, na ikiwa watoto hawatosoma vizuri, basi inamaanisha kwamba maisha yao yatakuwa yameharibika. Pili, heshima na hadhi ya mwalimu lazima iweko. Na mimi ningeomba sana wale walimu ambao ni wa board katika nchi nzima waende shule, watoto wapate elimu, kwa sababu hivi sasa watoto exam zao ziko on the door, ziko pale mlangoni. Alafu sasa hizi walimu wawe hawako, wa bodi wawe hawako pia, au wengine wana issue zao ndio, na wale bodi nao hawako, itakuwaje? Kumaanisha kwamba baadaye tutauliza na maswali, wewe wa bodi tumekuajiri, mbona huku wako shuleni? So mimi naamini kwamba wazazi wapeleke, na ninahimiza watoto waende shuleni, wazazi wasimame kidete, wapeleke watoto wao shuleni ili watoto wapate elimu, elimu bora kwa maisha yao.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Jane Dama.
FIX TV, we can fix it.